Yaani mtu hawezi akaamini, ila ninachosema hivi, kama kuna watu wanafuatilia huko Musoma wanajua. Mimi na mama yangu tumeishi kichakani siku 5.
Du.
Mama amefukuzwa nyumbani na baba aliyemrithi.
Mm.
Tunaenda tunachukua mihogo, tunachimba viazi kwenye shamba la mtu, tunakuja kichakani tunakula.
Mm.
Wewe umeshawahi kula ugali na chumvi?
Hapana.
Huwezi, wewe mtoto wa mboga saba. Wewe umeshawahi kula ugali na mapapai mabichi?
Papai mbichi. Hapana.
Ile ni mboga inapikwa, mimi nimekula, huwezi ukaamini. Nikisema hivi watu waamini.
Mm.
Mapapai yale mnaangua mabichi yanapikwa, wanaweka chumvi mnakula.
Mm. Du.
Mimi nimekula.
Bwana.
Kwa hiyo mimi mtu akija mwananchi pale ameumia na najua na maisha niliyopitia, aisee, huwa anakuwa kama chatu, simba, nyuki.
Mm. Eh. Eh. Unakuwa na hasira.
Wasipendi sana mtu amuonee mtu.
Sawa sawa.
Na sasa hivi yani mahakama imekuwa kama sehemu ya kichaka, watu kwenda anapeleka huko, kesi inapigwa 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 inapigwa, Watu wanazuia.
Mm. Mm. Mm.
Kweli ya mahakama inafanya kazi nzuri, lakini na ndio maana wananchi wangu wengi unaona mimi nasuluhisha mambo yanaisha,
Mm. Eh, unamaliza.
namaliza vizuri, kwa sababu unamuingizia mwananchi maskini, mwananchi anayetoka Mafizi Dororo kilomita 149 anakuja Kisarawe, anapigwa kesi miaka 6, miaka 4, anakata tamaa.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo ni wilaya ngumu kweli, rafiki yangu, ngumu sana, kwa sababu tunapakana na Dar.
Mm.
The Bantu, The Bantu.